Wakaogopa fitna ya hii dunia. Tena nadharu fiha, walitafakari katika hiyo dunia ambayo mimi na wewe tumo. Waja Allah walitafakari katika hii dunia, walitafakari waja Allah subhanahu wa ta'ala. Basi falamma alimu, zama walipojua annaha laysat lihayyin watana, kwamba ya kuwa hii dunia si chochote, si maikazi kwa vilivyomo hai, vyote vitaondoka. Jaaluha lujatan, basi wao walifanya ni sawasawa na bahari yenye kina kirefu. Wattakhadhu salihal a'mal fiha sufna, na wakafanya matendo mazuri kuwa ndio jahazi la kuwavusha katika haya maisha ya kidunia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dhari alifanye upya jahazi lake, kwa hakika bahari ina kina kirefu. Lakini akamwambia jambo la pili, wa akthiru minazadi fa inna safara tawil, lakini pia kithirisha pamba, kwa hakika safari ni ndefu sana. Kithirisha matumizi, pamba inakusudiwa hapa ni matumizi yale, yafanye ya kutosheleza, kwa hakika safari ni ndefu sana. Kwa hiyo ujiandae, kwa sababu kuna safari za aina mbili. Kwanza kuna as-safaratun fi dunya, kuna safari ya maisha haya ya kidunia. Maisha ya kidunia nataka maandalizi, ndugu yangu Muislamu. Unataka kwenda hija, lazima ujiandae safari yako upate matumizi. Unataka kwenda mahala popote katika huu ulimwengu, unataka kwenda Dar es Salaam, yatakikana upande ujipange na matumizi, ima matumizi ambayo yatakufaa wewe, basi utajiandaa ndugu yangu Muislamu. Kama una gari lako binafsi, basi utalifanyia service, utaliandaa gari lako kwa sababu yatakikana usafiri, utaenda huku na huku kwa sababu ya maandalizi ya safari ya kidunia. Lakini safari ambayo hii unarejea, kwa hiyo utaandaa matumizi yako, utaandaa pesa, utaandaa matumizi mbalimbali njiani na kadhalika, mambo yote ambayo yanaambatana na safari yako hii ya kidunia. Kwa hiyo unakwenda kule Dar es Salaam, unakwenda Mwanza, ima unakwenda mahala popote, basi unakuwa umeshajiandaa. Kwa hiyo hii ni safari ya kidunia, safari ambayo unakwenda utarejea, ndugu yangu Muislamu, na ndio safari ambayo tuna matumaini nayo kusafiri huku na huku wanadamu katika maisha yetu haya ya kidunia. Utakwenda Ulaya, utakwenda China, utakwenda South Africa, utakwenda mahala mbalimbali katika huu ulimwengu, lakini matarajio yako utarejea sehemu ambayo ni maikazi yako. Kama waikaa Shinyanga, basi utarejea Shinyanga kwa sababu ndio maikazi yako. Lakini sasa kuna hii asafaratu minad dunia, safari ya kuondoka katika haya maisha ya kidunia. Ndugu yangu Muislamu, safari hii haihitaji utajiri, safari hii haihitaji umaskini, safari hii haihitaji mtu ambaye ni mtoto mnyonge, mtu mzima, mtu mwenye akili sana, mtu mwenye uelewa kuliko ni wenzake. Safari hii inataka amali, ndugu zangu Waislamu. Hii asafaratu minad dunia, safari ya kuondoka katika haya maisha ya kidunia, yatakikana mtu aishi hali ya kuwa ni mwenye kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, adumishe maamrisho yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii safari ni akhera, safari ambayo hautorejea tena katika haya maisha ya kidunia, kwa sababu ulizoea hapa duniani unasafiri, bwana, niko sehemu fulani, wapiga simu, niko huku na huku, unashughulika mambo ya kidunia. Lakini jua siku moja itakuja hii safari ambayo utaondoka moja kwa moja, hautarejea tena katika haya maisha ya kidunia. Kwa hiyo yatakikana maandalizi, ndugu zangu Waislamu, na maandalizi yenyewe ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kujiepusha na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kufuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezi safari hii ikawa nzuri hali ya kuwa unaishi hali ya kuwa ni mwenye kumwasi Allah. Wewe ni mzinifu, wewe ni mnywa pombe, wewe ni mfitinishaji, wewe ni mnafiki, wewe unafanya mambo mabaya kabisa katika huu ulimwengu, Lakini leo unasema unajipanga na hii safari. Hii safari ndugu zangu ni ngumu sana. Asafaratu min dunia, safari ya kuondoka katika haya maisha kidunia. Ndugu zangu, tizama wako wapi jamaa zetu. Walana ibratun wa mau'izatun fi ikhwanina wa jiranina wa ghayrihim alladhina kanu ma'ana fi hadhihi dunya, aina hum? Hum fil qubur. Ndugu zangu Waislamu, walana ibratun, na tuna sisi mazingatio, wa mau'izatun, na tuna mawaidha sisi, fi ikhwanina, kwa jirani zetu ambao tulikuwa nao katika haya maisha ya kidunia. Chukua mifano midogo midogo tu, acha mifano mikubwa. Tulikuwa naye mzee wetu almarhum Sheikh Isa bin Shaaban Simba. Tena alhamdulillah, mimi nilibahatika sana, nilikuwa nikizunguka naye sehemu mbalimbali, akiwa akitembea, mara umeenda kidogo chini ya bega lake umemnong'oneza. Lakini fikiria mwanachuoni huyu leo, aina huwa, yuko wapi? Fikiria mwanadamu Muislamu, kwa sababu sio katika haya maisha ya dunia ukadanganyika kana kwamba mimi nitaishi milele. Tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aina hum, wako wapi hawa ndugu zetu? Wajirani na majirani zetu wako wapi leo hii? Alladhina kanu maana fi hadhihi dunya, ambao tulikuwa nao katika haya maisha ya dunia. Jiulize wako wapi? Jibu lake utapata hum fil qubur, wamo katika makaburi, tena wamelala. Leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa nafasi, wewe unaichezea nafasi, unaipoteza, unapoteza muda wako kwa sababu ya mambo ya kidunia. Acha ndugu yangu Muislamu kupoteza muda wako. Don't waste your time, usipoteze muda wako. Mche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tizama uko wapi. Tena walikuwepo katika haya maisha ya kidunia, walikuwa na malengo chungu mzima, walikuwa na mambo chungu mzima, waliweka matarajio mbalimbali, lakini leo ukijiuliza wako wapi ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo amali, waakthiru min azadi fa inna safara tawil, tukithirisha matumizi ndugu zangu Waislamu, pamba ya kutosha. Kwa hakika safari ni ndefu sana, safari ya kuondoka katika haya maisha ya kidunia, safari ambayo haina budi mimi na wewe lazima tuondoke katika haya maisha ya kidunia. Lakini yatakikana maandalizi ndugu zangu Waislamu, na maandalizi yenyewe ni kufuata maamrisho yake tabaraka wa taala, ndio itakuwa mafanikio yako ndugu yangu Muislamu. Na ukumbuke sana kifo, kwa sababu kifo ndio kitakufanya wewe Muislamu uweze kulainika, uweze kuwa na moyo laini, uweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, uweze kutoa sadaka, uweze kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa sababu gani? Unakumbuka kifo. Udhkurul maut, kikumbuke kifo ndugu yangu Muislamu. An-nafsu tabki ala dunya, nafsi inalia hali ya kuwa ni yenye kuilia dunia. Waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, na kwa hakika bila ya shaka imejua nafsi hakika salama, hakika amani, tarku ma fiha, ni kuacha yale yaliyomo katika hii dunia. Lakini la dara almar'i yaskunuha ba'da almaut, hakuna nyumba atakayoikaa mtu baada ya kufa kwake, illa allati kana yabniha qabla almaut, isipokuwa ni ile ambayo alikuwa akiijenga kabla ya kufa kwake. Fa in banaha bikhairin taba maskano, ikiwa ataijenga nyumba hiyo kwa kufanya mambo ya kheri, basi yatakuwa ni mazuri mno maikazi yake, kujenga kwake kutakuwa ni bora zaidi. Wa in banaha bikhairi wa in banaha bisharri, lakini ikiwa ataijenga nyumba hiyo kwa kufanya mambo maovu ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, khaba baniha, basi atakuwa amerejea patupu kule kujenga kwake. Lakini jua wa anta ghadan au ba'dahu fi jiwarihim wahidan faridan fil maqabir thawiya. Lakini jua ndugu yangu Muislamu, jua wewe mwanadamu Muislamu, jua ya kuwa kesho au baadahu au baada ya kesho, fi jiwarihim, Utakuwa jirani na hao ndugu